Taarifa za hivi punde kutoka katika ukurasa rasmi wa TFF wamechapisha taarifa ambayo inasomeka hivi: Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal aliyewasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga kupitia barua yake ya tarehe 6 2023 Machi. Awali kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Yanga na Feisal ziliwasilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua alichokiwasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa. Hii ni taarifa kutoka TFF ikiandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Mei 5, 2023 leo hii.